Malabisna, katika mavazi zetu. Angalia siku hizi, wallahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa ambayo kwamba alikuwa nayo moja ni kuwa yeye jambo ambalo kwamba alikuwa akilizungumza jambo kama lile halianguki. Fi malabisna, katika mavazi zetu. Haya, tuangalie sisi Waislamu, utapata mtu anaitwa Abubakar ama Umar, unasikia ni nani? Ni DJ. Kazi yake kufanya nini? Kumtangaza Ibilisi Club. Utasikia mtu anaitwa Abdul Nasib, sijui Juma anaitwa nani, kumbe ni mwanamuziki. Haya, toka hapo, angalia mavazi yake. Je, mavazi ya Kiislamu? Angalia jinsi wanapovaa, kisha uangalie jinsi wale mandugu zetu wasiokuwa Waislamu wanavaa, kweli ziko sawa? Utapata kuwa wale wanakuwa ni wenye kuiga wale ambao kwamba sio Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, wamakilna, na katika vyakula vyetu, katika kula kwetu. Haya siku hizi pia yamekuwa mengi, unapata mtu ni Muislamu, subhanallah, vitu utapata vitu ambavyo kwamba Muislamu ni halali kwake yeye kula. Ukienda sehemu unapata wale watu wanasema si madamu ni chakula tu. Mfano utapata mtu kuchinja. Wallahi nilienda sehemu upande wa Sudani katika boda, kwa natoka nyumbani kwenda kufika sehemu, wallahi ami alinizuia, akaniambia, akanipigia simu, shehe, mwanafunzi wangu sile sehemu fulani. Kasema sawa ustadhi. Kwenda kufika sehemu, napata sehemu imeandikwa Ar-Rahman Hotel, lakini kwenda kufika pale mtu subhanallah, Joseph ndiye anaitwa, ndio ukafanya nini? Ukachinja. Kachinja mnyama gani? Tena mbuzi haswa. Na pale nilipoingia katoa salamu, shekhe Sudani, toa salamu tena, kaifa halika, ahsan wa sahlan, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtume akaendelea akatueleza wa araisna, na katika maharusi zetu hapa ndo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waislamu wamekuwa wazembevu mpaka siku hizi wanaume wamekuwa siku hizi kama sijui vipi. Hili mambo ya harusi tumeshayazungumzia sana. Ukiangalia katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, ulinu hadha nikah fil masjid, ulinu hadha nikah, ulinu hadha nikah fil masjid wa ikaendelea wadribuha bidufu, sawa. Lakini siku hizi hii ya dufu imetolewa. Siku hizi wallahi, nikaha ikiwa ikitangaziwa kuwa hapa leo Sheikh Abeid kuna nikaha, basi ikiwa ni muda mwingi sana itachukua dakika 30 ama 25. Kadhi njoo fanye mambo yako, kishafanya mambo yako bana, twende. Hakuna cha kupiga tari wala nini, ambapo kwamba tungekuwa ni wenye kupata hadithi ya Mtume tungefanya nini? Tungepiga tari, sio? Lakini sasa hivi bwana harusi hapo ukipiga tari anasema nini? Alafu anasema wanaume hafai kupiga tari. Sasa tuchukue wanawake huku waje wapige tari juu ya bwana harusi, yaingia akilini? Uislamu yataka nini? Hikma. Waona? Sasa siku hizi yamekuwa maharusi, ukitoka hapo unasikia holini, mpaka siku hizi unapata dume pia letewa kali. Ustadh Mustafa anakualika lunch bana. Kwani huwezi ukapika lunch nyumbani je nikale mpaka niende huko holini? Haya, utasikia baada ya harusi. Ndio maana ukiangalia katika asilimia harusi za kisasa hazina baraka. Mtu fanywa harusi kubwa, lakini baada ya miezi kadhaa ndoa yanafanya nini? Yanafarikiana. Kwa sababu ya nini? Wewe umefanya harusi na katika haya harusi yamepita nikaha ambayo kwamba ni ya halali, umezusha umekachakacha pale, watu wanakata nini? Viuno, watoto wa kiharamu wapatikana pale, pombe watu wanakunywa pale.
Ya Kenya. Haya, yule ambaye kwamba ana hasara nani? Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza hapa, yani waaraisna katika harusi zetu pia ni utakuwa ni wenye kufanya nini? Kushirikiana na wao, yani kimwenendo vile. Wa ayatina, na vile vile katika idi zetu hizi Eid. Haya, angalia siku hizi idi zetu za Kiislamu. Kabla idi, mfano idi ni Ijumaa, leo tayari mtaani kote washatangaza Diamond waje kuingia shilingi 7,000, kuingia shilingi 5,000. Haya, utasikia kuna sijui mchezo gani ya kukata viuno sehemu fulani. Haya mambo ambao kwamba wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu inabidi wao ndio wafanye nini? Wao ni wenye kuyafanya, sio sisi Waislamu. Sasa ikiwa wewe Muislamu unajiingiza, ndo hapo matashabaha biqaumi fahuwa minhum. Sasa Mtume ashasema, na wewe bado jibeba na kanzu zako waenda, mimi naitwa Muhammad, naitwa Muhammad, wajifananisha na Mtume huku ashakataza. Ukitoka huku Allahu Akbar na tasbih kilo 7 kujisi. Hebu niambie ibada yako vipi? Wewe unajitaraji vipi? Ndio maana kule mwanzo hapa kabla khutba tulisema Muislamu huwa ni wajibu, awwal wajibu ala al-insan ma'rifatu ilahi biistighfar. Kwa mwanadamu wewe Muislamu siku zote, ikiwa huwezi ukamjua Mwenyezi Mungu na ukajua dini yako inatembea vipi, alafu hapo ukifa ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu kesho, kwa nini hukusoma masala ya swala? Ustadhi na ustadhi alikuwepo. Wewe kituo, yani msikiti ulikuwa ukiangalia kamuvi, adhana hiyo upigia huko, leo umekufa unalia na jina nani? Lakini kumbuka Mwenyezi Mungu si hapo mbali. Ustadhi waonesha pale. Sasa nani atakuwa katika hasara? Ndio maana unaambiwa ikiwa wewe huwezi ukatoka ukaja ukasoma, basi mchukue mtoto wako, fanya nini? Msomeshe mtoto wako, usimwache mtoto wako kiholela holela. Mfano sisi sasa hivi ukiangalia madaris nyingi sana, kabla ya hizi siku ambapo kwamba ni ya tarehe 25 wao washafunga. Sisi hapa Sheikh Abeid, huo tabia sisi huwa hatuna. Ile tarehe 26 lazima mtoto awe wapi? Awe madarasa. Si itakuwa siku gani? Tarehe 15 kwa 25. Lakini lazima ikiwa ni siku ambapo kwamba wanafunzi lazima waje madarasa, basi ikiwa wewe mwanafunzi hutokuja madarasa, ndio ubaki huko usije hapa. Ikiwa enda kusherehekea kirithi maasi, basi maasi ni huko huko, usije ukaja baada ya kuasi waje kutia mashaka hapa, waingiza nao nusu kwa yeye motoni, ambapo kwamba hapa madarasa haiwezekani. Hata sara baadhuna yusharikuhum fi ayadihim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mpaka wamekuwa baadhi yetu sisi, yani wamekuwa baadhi yetu sisi kushirikiana na wao katika idi zao. Ndo hapa sasa tumeyazungumzia, unapata mtu anaalikwa, shekhe wangu bwana, kuna tabaruku. Joseph anamwalika nani? Ahmed. Ahmed pia toka asema bwana, mimi napiga piga matai bwana, kwenda kufika saa 6 7 pale, kuna mambo huku. Sasa kuna mambo kazi kula tu jamani, ndo nahnu